Yeah, welcome back again to DNTV. Wakenya, hatutakaa hapo tukiona these politicians wakiharibu nchi kabisa, my people. So, this is not the first time, this is not the second time, my people. Tumesikia leaders, especially the UDA leaders, my people, the UDA politicians ambao wana support His Excellency William Samoei Ruto, my people, wakisema that ati hiyo sijui Wakikuyu wamefanya nini, yani wakijaribu kuspread the hate about the Kikuyu community, my people. The other day tuliweza kusikia John Mbadi akisema sijui Wakikuyu wamefanya nini, hadi hawakuweza kuchangia Mau Mau, ati ni Jaramogi aliweza kuchangia wakuwa na Tom Mboya, oh, Wakikuyu wamekaa sana kwa uongozi hadi wanafaa wafukuzwa, my people, nini nini, my people. Alafu tukatulia tulia tukasikia the Secretary General of UDA akisema Wakikuyu ati yo nini nini waliiba mashamba yao na 2027 lazima watu wa Coast wajipange, waweze kurudisha hizo mashamba, my people. Before you continue, hebu kwanza utazame hii video ili muniambie kama hii si kuchochea vita 2027, my people. Na ndio maana nasema tukikataa kujichunga, my people, 2027 vita itaweza kurudi kama 2007, my people, kwa sababu those politicians, manzee, hizi mdomo zao, vile wanaongea ni kama tu wanataka kuchochea vita, and that's why many Kenyans pale hivyo online wanasema hao ma politicians vile tu wanaongea ni nini, my people, hao wametumwa in order waweze kuchochea hii vita, my people, wametumwa kutoka kwa boss wao. Mnajua tu vizuri boss wao ni nani, my people. Sina lawyer, sitaki kutaja sana, my people. Before you continue, let's check this video in order to sikia vile huyu Secretary General Hassan Omar vile alikuwa na claim about Wakikuyu, my people. Alafu tena mtu wa one term, wa opposition akiweza sema matamshi kama hayo, kesho yake unaweza sikia wamama wamelipwa nini nini, wanaandamana pale Nairobi eti yo sijui wamefanya nini, amefanya nini, my people. Lakini Hassan Omar, John Mbadi, Aden Duale, kwa sababu Aden Duale kuna mambo ameweza kusema, my people, lakini before that nataka niwapeleke na rada moja kwa moja in order tuweze kuelewa what is happening, my people, in order muweze kujua, my people, hao watu, these politicians of UDA wameweza kutumwa na boss wao, my people. Hakuna ati mambo ya kuficha ficha, my people, kwa sababu hawezi kuwa Aden Duale, John Mbadi, Hassan Omar ati wote wamekosea, ati ni a mistake. Hii ni kitu wamepanga. Before you continue, let's check this video.
Tunataka kumwambia Rais William Samoei Ruto, wale walitangulia kabla yako wakiongozwa na wale walioanzisha hili taifa la Kenya, badala ya kutuita sisi wavuvi wakatuita wavivu, wakasema sisi ni watu wa kuongojea nazi kuanguka. Wakaja hapa wakatunyakulia nazi zetu. Na waambia leo nazi ya kwanza inarudi na inarudishwa na William Samoei Ruto. Na vile vile wale walioiba mashamba kwingine, wale waliofanya wanyamapori wakawa bora kuliko binadamu Voi na Taita Taveta, wale waliotuchukulia mashamba Kwale, wale waliochukulia mashamba huku katika maeneo ya pwani yote, na waambia mkuwe tayari kuregesha nazi. Wenye nazi sasa wako tayari kuja kuzinyakua. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Wale mariginani na wengine wezi wa mashamba, wale waliotudhulumu hawataweza tena kurudi katika uongozi wa Kenya, either directly or indirectly. Sisi tutasimama na William Ruto, tutamrudisha William Ruto two term, na baada ya kumaliza two term ya William Ruto tutajipanga tutaenda mbele namna gani. Lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya. Adui wetu yule hatupendi, yule ataka kuturegesha nyuma, yule fisadi, yule aliyetangulia kama rais wa jamhuri hii, yule anafadhili upinzani, yule aliweka vikaragosi, yule hakuwa na azma ya Raila, yule hakuwa na azma ya sisi kuendelea mbele, yule aliyotusaliti, Yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau ili waende huko mbele watokomee, na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto. Kwa hayo mengi, wacha tuone two term.
And so the other day tuliweza kusikia Aden Duale, my people, kuna matamshi ambayo aliweza kuongea pale hivyo in Somaliland, my people, lakini Wakenya wengi hawakuweza kufurahishwa na matamshi hayo, my people. Kwa sababu gani? Kama unakumbuka vizuri, my people, pale Ol Kalou constituency in Mount Kenya region kulikuwa na this by election, my people, ilikuwa inaendelea na mbele na UDA iliweza kulose pale hivyo in Ol Kalou, my people, na sijui kama watu wa UDA walikuwa wanataka ni lazima waweze kuwin, my people, ama ilikuwa nini, my people. Saa hii kazi yao tu ni kushinda wakispread some hate ati sijui Wakikuyu ni manini, Wakikuyu wamefanya nini, my people, because of this Ol Kalou by election, my people. And so Aden Duale aliweza kusema that the Kikuyu communities, they are hyenas, kazi yao inakuwa wanakuanga greedy, my people. Before you continue, let's check this video in order tuweze kuelewa sisi wote what was happening pale hivyo in Somaliland, au sio? Manzee, lazima hao watu waweze kuarestiwa, lazima at least that community iweze kupata haki yao, my people. Kwa sababu gani? Kama ni mtu kama Rigathi Gachagua ama mtu wa opposition amesema matamshi kama haya, kwa Wajaluo ama Waluhya ama watu wa wapi, my people, wangekuwa tu hapa hivi online wakisema ati yo sijui nini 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 nini, my people, lakini sasa kwa sababu hao ni watu wa government, si mmoja, si mbili, my people, si watatu, ameweza kuspread some hate about Kikuyu na bado wako ofisini na hakuna hatua yoyote ishaifanyika, my people. Before you continue, let's check this video for Aden Duale in order, my people, muweze kuelewa what I'm saying, au sio? Yeah.
Warkaasoo mina maqlin. Laandheer Soomaali waayo. Soomaali 41 malyan waayo waxa adduunka degan. Nimanka dhagaxdhexda anaysa haynana waa 3 malyan. Kenya unbay taagan yihiin, ayaka meel kale ma joogaan. Kenyattagii hore oo joogay waa kii North Eastern gumaaday matamisamo. Kibaki baa imaaday, waxba noomuu taray. Saaxiibkay Uhuru baa imaaday, waad ogeedeen meeshan Lafey lamid ka mid iyo meelo badan wiilal badan ayaa lala baxay. Kibandaana loo diiday, hooyooyinkeenna asaa ay qaadeen. William Ruto intuu Wajeer tegay, qorrax istaaga ayuu dhahay: wiilka Soomaaliga, wiilka Muslimka iyo wiilasha kaloo Kenya isku sibaa laga dhigi kibandaha maanta. Hadda waan fiirinaya, waxaa joogaan chief iyo registrar kii kibandaha iyo chiefa maanta fadhiya. Ninkan iyo dowladdiisa qadiyadeenni iyo sharafteenni dib muu soo celin mise mu soo celinin? Dib muu soo celin, mu soo celinin? Wanaag ma noo sameyn mise nooma samayn? Lafey iyo lama imaanin waktiga William Ruto. Lafey waktigii Kenyattagii hore way jirtay oo shiftada, waktigii Moi way jirtay oo Wagaa uu lagu laynayo, waktigii Kibaki way jirtay, waktigii Uhuru way jirtay. Ma Ruto bay limaatay? Jidkii Isiolo ilaa Mandera buu dhisaya, ayaboorkii Gaaris buu dhisay, buundadii Gaaris buu dhisaya. Dowladdiisii wiilal Soomaali baa ka muuqdaan. Ninkii ku sheegto waxaa la yidhi waa la sheegtaa. Ninkii ku sheegto inta madaariis uu ka qayb gala oo ree qowskan weytaane muse hala weydiiyo muse MK Khaliif sultaanka hala weydiiyo. 180 malyan baa ani asaga iyo qowskan yaan madaariista qowska Lafey iyo Mandera aan u gurnay. Nimankii Kikuyada waxay dhaheen annaka moogi Kenya nin kaloo noolaan ma laho. Waxay noqdeen waraabihii la tegista bartay ka ridista waaxa. Waa ku dhib soo maho. Nimanka waraabay noqdeen waraaba. Waxay dhaheen Kenya annaka iskale, nin kaloo ku noolaan ma laho. Moses Wetangula kuma noolaanayo.
And so my people, some senators wameweza kupeleka this issue pale in Senate, my people, lakini kama kawaida hao watu au maspika wa Senate, Amos Kingi ama anaitangwaje, my people, wakiwa pia na Wetangula wa National Assembly, wanaonekananga ni kama waliweza kununuliwa na serikali, my people. Kwa sababu gani? Kuna this senator, sijui alikuwa wapi, my people, ambaye aliweza kupeleka this issue pale hivyo Senate ni nini, lakini yeye huyo speaker anaonekana ni kama ako side moja, hataki maseneta waweze kuzungumza, hataki ni nini, my people. And so manze, mi according to my opinion, hadi kuna kwa kumeandikwa vizuri kwa Constitution of Kenya, kama wewe ni speaker usikuwe side ya president ama usikuwe side ya nini, my people, uko hapo hivyo neutral, in order uweze kucontrol the chamber. Lakini saa hii Kenya manze mambo imechemka, tunaona Wetangula ako hivyo kwa Waluhya anadanganywa pale hivyo ati ataweza kusapotiwa kuwa president. Mara Mudavadi ndio huyo tunasikia, mara die anadanganya atakuwa president by people. Wetangula ni speaker na speaker hawezi kuwa kwa politics, lakini yeye tunamuona pale kwa ground, my people. It's so sad manze. Let's pray for this country. We go to 27, mambo itakuwa imechemka kabisa, my people. Mr. Excellency William Samoei Ruto ameweza kuona that hadi akileta pesa, hadi akileta nini Mount Kenya region hamwezi mchagua. So vile tu ataweza kufanya, my people, ataweza kuin Mount Kenya region ni police, my people, lakini watu wa Mount Kenya region at least ni wajanja, wataweza ku protect votes zao. Let's pray for this country manze, kusiweze kutokea vita kama ya 207 kwa sababu ni kurudisha nchi in the law, my people, au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video and just leave opinion under the comment section below. Let's check this video tusikie vile huko hivyo Senate mambo ilikuwa inachamuka kwa sababu manze Aden Duale aliweza kukosea kabisa na kuna hatua yeyote imeweza kuchukuliwa na serikali, wamenyamaza tu hivyo, my people. Kazi ya Murkomen ni kusema ati yo Rigathi Gachagua sijui nini, ati ni mamonitor Rigathi Gachagua. Maajabu haya, my people, manze tuliweza kukosea sana, especially the people of Mount Kenya, mliweza kukosea sana kuchagua this guy so called Mr. Excellency William Samoei Ruto. Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Tupatane next time.
The Speaker, is incumbent of us as leaders to remain calm and to speak peace among us, the Kenyan people. Mr. Speaker, as a leader in this house, as a leader in this country, we are heading, Mr. Speaker, in a very dangerous ground. The elections are just maybe a year or so to go, and the utterances of leaders in respect to coexistence between communities, Mr. Speaker, is alarming. I have heard, Mr. Speaker, and this question should go to all of us. I've heard the senator for Narok mention the utterances that have been made by the CS for Health in respect of the relationship between two communities in this country, Mr. Speaker. Trying to elevate a community above another community or a community above other communities. Going to the extent, Mr. Speaker, of even naming and calling one community hyenas. Mr. Speaker, we were in this country when in 2007 there was a debate in social media and in the mainstream media of people calling each other frogs and all manner of names. Mr. Speaker, after that election, we all know what happened. Mr. Speaker, we must put Duale on the spot and tell him that Kikuyus are not hyenas. They have never been hyenas, Mr. Speaker. They are citizens in this country, Mr. Speaker.
Honorable Senator, order.
Mr. Speaker, they are citizens of this country.
Order, Senator Wambua.
They have a right, Mr. Speaker, to live and coexist with everyone in this country.
Senator Wambua. Senator Wambua, you're out of order. Senator Wambua, you're out of order. Take your seat.
I will proceed as directed, Mr.
Thank you.
Speaker. But let me just conclude by saying that then all of us, including yourself, Mr. Speaker, myself, and all leaders in this country, we have a duty of care to preach peace and coexistence in this country, Mr. Speaker. If we blow up this country, there will be no other Kenya.